Ya kutafuta uso wa Bwana. Mgeukie jirani yako mchana wa leo tunapokwenda kutangaza somo letu mchana huu, alafu shike mkono wake. Kuna neno ambalo unatamani kumwambia, mwambie jitengeni. Sijasikia, mwambie jitengeni. Kwa hiyo wewe unaweza kumwambia jitenge, jitenge, lakini mimi ninawaambia jitengeni. Safari inayoanza asubuhi ya leo ni safari ya Musa pamoja na kundi ambalo Bwana alimpa. Safari ya Musa pamoja na watu ambao Bwana alimkabidhi. Safari ambayo haikuwa safari nzuri sana, haikuwa safari yenye furaha. Ni furaha ilionekana huenda wakati wanavuka bahari ya Shamu wakiimba na kufurahi, lakini haikuwa rahisi sana mbele ya safari. Naye Bwana anapokuja mchana huu, anapohitaji kukuonyesha Israeli ambayo Musa aliisimamia, Israeli ambayo Musa aliongoza, Israeli ambayo Musa aliipigania, Israeli ambayo Musa alijitoa maisha yake kwa ajili ya Israeli. Na Musa anakuja na ajenda akisema, jitengeni. Katika Hesabu sura ya 16, Hesabu sura ya 16 ndipo mahala kwa dakika hizi chache itakapokuwa. Jitengeni. Bwana anatamani tujitenge. Bwana anatamani tujitenge. Bwana anatamani tujitoe, maana anahitaji akutumikie, anahitaji akutumie kwenye kazi, anahitaji wewe uonekane kuwa bora kwa ajili ya utume na kazi ambayo ameiweka mabegani mwako. Sura ya 16 ya kitabu cha Hesabu. Kama tumefika hapo tuseme amina. Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiram wana wa Eliabu na Oni wana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Maana movement inaanza, maisha yanaanza kuwa tofauti pale jangwani, maisha yanaanza kubadilika. Maana sasa wameibuka watu katikati ya Musa na katikati ya Waisraeli, watu ambao wametengeneza kundi, watu ambao wametengeneza kundi, kundi ambalo halikuwa na maana nzuri, isipokuwa lilikuwa ni kundi ambalo linakwenda kudhoofisha, kundi la ushawishi, kundi la kubadilisha mawazo ya Israeli, wasimwamini Musa, wasimjali Musa, wasimheshimu Musa. Kundi hili likamwinukia Musa, likamwinukia, na lilivyomuinukia Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yuko kati yao. Ni ya Israeli.
Kwamba ninyi inatosha. Lakini Musa akanena na Kora na mkutano wa Kora huo wote, akawaambia, asubuhi Bwana atajionyesha ya kwamba ni nani ambaye anapaswa kufatwa, ni nani ambaye Bwana amemchagua. Napenda niwaambie washiriki, Bwana ametuamini na hata aliyowaweka ndani ya majukumu amewaamini. Ajenda yako wape tu sapoti, nenda uwatie moyo, wafanye tu wawe bora, maana hata wewe zamu yako ikifika utahudumu. Fungu la 12. Bwana hawezi kufanya jambo lolote kama ambavyo amedhamiria. Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu. Maana Kora akamatiki. Musa anaangalia, wenda hawa wawili wanaweza kuelewa, wenda wanaweza kuelewa. Akatuma anawaambia, nenda uwaite. Nao wakasema hatuji. Ni mara ngapi umeitwa kwenye vikao vya baraza la kanisa unasema siji? Mara ngapi mchungaji amekuita ili aweze kukusaidia ukasema siji? Hawa vijana wanamwambia Musa, huko hatuji Musa. Huyu Abraham pamoja na Dathani wakasema hatuji sisi. Lakini alikuwa kwenye ajenda ya kurejesha, alikuwa kwenye ajenda ya kurudisha, alikuwa kwenye ajenda ya kuwarejesha vijana hawa ili watambue ya kwamba ni nani ambaye anapaswa kuheshimiwa, ni nani ambaye anapaswa kuketi pamoja nao. Lakini wakamwambia huko hatuji. Fungu la 13 wakamwambia, je, ni asali? Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojaa maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Sikiliza rafiki, mchana huu Bwana anatamani heshima yako. Bwana anatamani thamani kwa aliye kwenye zamu. Bwana anatamani uweke thamani kubwa kwa yule ambaye yuko kwenye zamu. Hata kama una ujuzi, hata kama umesoma, hata kama una elimu, hata kama ukihubiri mbingu zinateremka, yupo mtu ambaye Bwana amempa kulisimamia kanisa, yupo mtu ambaye Bwana amempa kuiongoza Israeli, yupo mtu ambaye amempa Bwana kuhakikisha kwamba Israeli inapata amani, Israeli inatembea katika mapito ya Bwana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu ambaye anajali. Ni Mungu ambaye anatamani tugeuke, anatamani turudi. Ni Mungu ambaye siku zote anatamani Israeli kuwa na amani, anatamani Israeli kuwa na afya ya kiroho. Ni Mungu huyu anatamani Israeli kuwa washindi, anatamani Israeli kutembea na kuishi kwenye maagizo ambayo Bwana amewapa Israeli. Wewe najua ya kwamba umesoma. Ndio umesoma. Najua umesoma. Najua. Wakati mwingine leo mali tunazomiliki, wakati mwingine elimu, profesa, sijui dokta, sijui nani, hizo taaluma na huo uwezo, kama tusipopewa hekima ya kuutumia Hizo ambazo Bwana ameweka kwetu, hakika Israeli na nyumba yako hamwezi kuwa salama. Hamwezi kuwa salama. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, mimi nimesoma, yaani hata uchungaji huo ninaweza tu nikafanya, maana nimesoma. Nikamwambia hujasoma. Hivi inakuwaje wewe umesomea mimea na hatimaye unatuambia kwenye Biblia umesoma? Wewe una PhD ya mimea, una PhD ya kukongolewa magari, una PhD ya kupasua watu. Mimi nina certificate ya uchungaji, lazima uiheshimu, maana mimi ni bora kwenye kanisa na ajenda ya Biblia kuliko PhD yako. Ndivyo watu leo kanisa linataabika sababu ya uwezo walionao, sababu ya akili walizo nazo. Na Mungu kama angelijua ya kwamba unaweza kusimamia kanisa, hiyo PhD angeligeuza ikawa PhD ya kulea watu. Angeigeuza hiyo PhD ya kulisimamia kanisa. Nikiwa na maana kwamba Israeli, Bwana anatafuta unyenyekevu. Bwana anatafuta unyenyekevu. Haleluya! Jinyenyekeshe, na katika kujinyenyekesha utabarikiwa. Haijalishi mzee aliyewekwa hapo ana madarasa 4. Bwana alimuona. Bwana alimuona. Maana huyu Mungu haangalii taaluma. Haleluya. Anaangalia uwezo ambao Bwana ameweka ili kulisimamia kanisa. Dathani pamoja na Kora na Abiram wanaanzisha uasi. Na leo tuna movement nyingi kanisani. Watu wameanzisha uasi kanisani. Watu wameingia kushambulia. Huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hawezi. Napenda nikwambie rafiki, jitenge na makundi hayo. Fungu lile la 20, baada ya kuwa wameweka mgomo, Musa anaweka tangazo kwa Israeli. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Bwana anatamani, maana ametupa rehema, maana ametupatia Yesu Kristo. Anatamani uweze kujitenga. Unaweza usiangamizwe. Kwa nini hauwezi kuangamizwa? Ni kwa sababu tu ya neema ya Yesu Kristo. Bwana anatamani tujitenge. Tokani kwenye makundi ya mizaa, tokani kwenye makundi yanayoshambulia viongozi wa kanisa, tokani kwenye makundi yanayoshambulia wazee wa kanisa, tokeni mujitenge na makundi hayo. Maana Bwana anasema jitengeni. Fungu la 26 mchana huu akasema na mkutano na kuambia, na wasii ondokeni. Nami ninawasihi Israeli ya kiroho mlio majengo, jitengeni na makundi hayo. Jitengeni, simama na unyenyekevu aliyoweka Bwana kwako, ili familia yako, ili watoto wako, ili kanisa liweze kuwa na amani, maana zamu yako bado. Ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chochote, msiangamizwe katika dhambi zao. Basi wakaondoka Hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu na wenzake wao na wana wao na watoto wao. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma. Bwana anatamani tujitenge. Je, uko katika kundi gani pale kanisani? Je, kundi ulilopo ni la kusukuma kazi au ni la kukwamisha kazi? Je, mijadala unayoendelea kuijadili pale kanisani ni ya kufanikisha kazi au ni ya kuua kazi? Bwana anasema jitengeni. Ondoka kwenye makundi hayo. Ondoka kwenye makundi hayo. Maana Bwana ana ajenda. Maana ni kwa sababu tu ya rehema za Bwana. Ni Bwana anayetuita kwamba uko kwenye kundi lipi, na kundi ulilopo, je, ni kundi la kufanikisha kazi, ni kundi la kusukuma kazi, au ni kundi la kukwamisha kazi? Kanisa leo limechafuka. Kanisa leo limekwenda linavyotaka. Kanisa leo walioitwa wamepoteza uelekeo. Walioitwa wamepoteza kile ambacho Bwana amewaitia. Na Bwana leo anatuita mchana leo, anatamani tujitenge, tutoke kwenye makundi ya waovu, tutoke kwenye makundi ya watu ambao wameendelea kukwamisha wajibu na kazi ya Bwana, tutoke kwenye makundi ambayo imewashambulia wacha Mungu wa Bwana, tutoke kwenye makundi hayo, maana Bwana ana ajenda pamoja nasi. Unyenyekevu ndilo hitaji analolihitaji Bwana kwetu. Unyenyekevu. Maana walio wanyenyekevu siku zote Bwana hajawahi kuwaacha. Walio wanyenyekevu siku zote Bwana ametembea pamoja nao. Walio wanyenyekevu pamoja na uwezo walio nao siku zote, unyenyekevu ule umewapa ushindi na mafanikio katikati ya Israeli. Bwana anasema jitengeni. Leo watu wakijaribu kushauriwa wanasema hilo hatulikubali. Watu wakikubali kuelekezwa wanasema hilo hatukubali. Kwanza wewe mwenyewe hujasoma. Ndio, sijasoma, lakini Bwana ameniamini. Jitengeni. Jitengeni na uovu ndani ya Israeli. Hicho kikundi chako ambacho kila sabato kimechagua mti fulani, ajenda yake ni nini? Hicho kikundi ulicho nacho ambacho kiko kwenye ule mti wa karibu na kanisa, ajenda yake ni nini? Jitengeni. Mungu anatamani tuwatie moyo akina Musa. Mungu anatamani tuwatie moyo akina Haruni, maana hao ndio amewaamini. Anatamani kupitia kwao Israeli ifikie ushindi. Anatamani kufikia kwao Israeli iweze kufanikiwa. Anatamani kupitia kwao Israeli aendelee kuwa baba wa mataifa yote. Jitengeni na uovu. Mchana wa leo Bwana ananiita mimi nijitenge. Bwana anakuita wewe ujitenge. Bwana anakuita utoke katika hema ya watu ambao wamemwasi Bwana. Toka kwenye hema hiyo, maana Bwana anahitaji kukutumia. Toka kwenye hema hiyo, maana Bwana anahitaji kukutuma. Toka kwenye hema hiyo, maana Bwana anahitaji kupitia kwako watu mamia na maelfu waweze kuokolewa. Kama ni tamaa yako kwamba Bwana anatamani kujitenga, Bwana anatamani kutoka, Bwana anatamani kutoka katika hema ya watu wenye mizaa, Bwana anatamani kutoka kwenye hema ya watu ambao wamekuwa wakishambulia viongozi wa kanisa. Ninatamani kutoka kwenye hema hiyo. Kama ni tamaa yako katika mchana wa leo, simama pamoja nami tunapokwenda kuomba.